Pata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.
Bani, mambo vipi watazamaji wa Moz Public TV? Leo tena tumerudi na Bungwe Simba la Masimba. Kijana ambaye anazungumziwa sasa hivi kuhusiana na tuhuma ambazo alizokwenda kutuhumiwa na msanii mwenzake ambaye ni Nazda Boy, na tukaona sio vibaya tumkaribishe, tupige naye story, tujue kipi zaidi ambacho ni cha ukweli na kipi ambacho sio cha ukweli. Moz Public iko hapa kwa ajili yenu kuwaletea vitu vizuri ambavyo vina uhakika na ukweli, na kwa kuthibitisha hilo tunamtuhumiwa mwenyewe au mhusika mwenyewe ambaye ni Bin Justin. Mimi ni Moses King, tuko ndani ya mjengo wa Moz Public TV. Kaka, vipi hali?
Poa bro, mambo vipi pande hizo?
Safi bwana. Safi safi, kwema huko?
Yaani huku nyama sana mzee wangu, tuko sawa.
Mzee wangu naona umepoa bwana, unapoa kabisa.
Shukrani sana. Shukrani sana bro.
Safi sana. Sisi tunafikiri tuna machache tu ambayo tunataka tukuulize kwa siku ya leo kuhusiana na mambo yanayoendelea sasa hivi mtandaoni, kati yako na Nazda Boy. Mimi niliwahi kupiga story na Nazda Boy hapa siku zilizopita na ikawa na vitu ambavyo nilimuuliza, lakini akawa amekuongelea kwa namna yake ambayo aliongelea.
Mm,
So nikaona sio vibaya labda nikikutafuta tupate kujua ukweli zaidi uko wapi na kipi kinaendelea kuhusiana na kile alichokiongea. Bwana, mambo yako, mimi niliwahi kupiga story na Nazda Boy.
mm,
Kati ya maswali ambayo nilimuuliza, kuna swali ambalo nilimuuliza kuhusiana na wasanii wetu hapa Marekani kuposti viewers kwenye mtandao wa YouTube, na alichokiongea yeye alisema kwamba kuna mwalimu, kuna kocha, kuna baba wa kuboost kwenye mtandao wa YouTube.
mm, mm, mm,
Akakutaja wewe kama Bin Justin ndiyo kiongozi wa wanaoboost viewers kwenye mitandao ya kijamii, hapa anamaanisha kwenye YouTube. Sasa leo tuko na wewe hapa, nafikiri watazamaji watapenda walisikie hili kutoka kwako.
mm.
Wewe kama wewe, nafikiri nina uhakika ulilisikia na lilikufikia pia. Kuna kitu gani ambacho labda unaweza ukawaambia mashabiki ili wapate kuelewa ukweli kuhusiana na hicho kitu?
Asante sana,
Okay.
asante sana kaka. Kwa swali nzuri, ni swali nzuri kiukweli, na wengi sana walisubiri Bin Justin ataandika nini, ataandika kitu gani? Aisee, hapana. Okay, mimi actually nataka kusema kwamba unajua mziki ni target. Kuna mtu ambaye anaweza kafanya kitu kwa kutarget kitu fulani.
Okay.
Sisi wote tunafanya mziki kwa sababu kutarget hii jamii yetu ambayo inatuzunguka hapa nchini USA. Nazungumzia USA, Canada, Australia, vitu kama hivyo.
Okay. Okay.
Nafikiri ndio sehemu ambazo jamii yetu iliyopo sana hapa diaspora huwa hatutarget sana kule kempo ambako tulipotoka au Afrika zaidi sana, tunatarget sana zaidi sana hapa, kwa sababu ukisikia kimataifa ndo hapa hapa Marekani hivi au hapa diaspora.
Yes.
Mimi usiponiongelea kwa negative way, usiponiongelea kwa positive way, yani sidhani kama hiyo ni kitu ambacho kinaweza kikawezekana, kwa sababu mimi nasema kwamba nakuwa mshukuru Mungu sana kwa hilo, kwa sababu Mungu anaweza akakuumba kilema, lakini akakupatia na mwendo.
Yep.
Sio kwamba eti labda atakuumba uwe kilema alafu tena akose kupatia na mwendo. Hapana. Kwa hiyo kwa hao wote madogo wote ambao wanakuwa wanafanya interview hawawezi kufanya interview akose kunizungumzia mimi, kwa sababu najua mimi mwenyewe ni topic, wanajua hilo. Hapa brother, hapa nikizungumzia huyo hapa lazima interview yangu itazingatiwa kwa namna moja au nyingine. Nimempongeza kwa alichokiongea na sijawahi kumind.
Okay.
Unajua mimi nikiona msanii ananizungumzia kwa njia yoyote ile, iwe njia nzuri, iwe njia mbaya, kwa upande wake yeye, mimi naonaga tu hapo ni entertainment na hiyo hapo ndo burudani.
Okay.
Msanii usipozungumziwa kwa mazuri utazungumziwa kwa mabaya, usipozungumziwa kwa mabaya utazungumziwa kwa mazuri.
Bye bye.
Ndugu yangu,
Mhm.
watu kunizungumzia lazima wanizungumze. Madogo wote walio hapa, hakuna interview zao ambazo wanaweza kazifanya wakosi kumzungumzia kaka yao jamani, kwa sababu najua kaka yao mwenyewe ni mimi ni topic kubwa.
Okay.
Iko hivyo kwa sababu najua sisi wa sasa na sisi Wabembe
Mhm.
hatuamini ndani yetu, tunaamini kwamba mtu fulani akipiga hatua kwa namna moja au nyingine, au labda akipiga hatua labda kukuzidi kidogo tu, wengi sana huwa hatuamini sana katika hilo.
Okay.
Ukubwa ni jalala, ukubwa una mambo mengi sana, yaani hadi mtu aonekane mkubwa kwa njia moja au nyingine, lazima kuwe hatua kubwa sana. Kwa hiyo mimi nimempongeza sana ndugu Nazda kwa alichokiongea, kwa sababu alijua kucheza na akili za watu.
Okay.
Lazima unizungumzie vile, yaani lazima unizungumzie kwa njia yote ile ambayo unahisi kwamba kwako ni sahihi. Kwa na mimi huwa sijamind kabisa, na nimempongeza sana, na next time akifanya tena azidi kuangalia watu ambao kidogo ni matopic, ili kidogo wawe na boost yale mambo yake ambayo labda anataka kuyatarget yeye kama yeye.
Oh, yeah.
Labda nikuulize wewe mtangazaji au mashabiki ambao tufuatilia sasa hivi, hivyo unahisi kwamba pale Nazda labda angezungumzia msanii mwingine ingekuwa topic kubwa kama hii?
Mhm. Inategemea, lakini this time alizungumzia kuhusiana na wewe.
Mimi sidhani kama ingekuwa na impact kwa mimi sidhani kama ingekuwa na impact kivile.
Oh, yeah.
Sio kama eti labda najiona mkubwa, lakini sidhani kama ingekuwa na impact. Lakini anajua kwa sababu Bumbwebwe nikimzungumzia hivi lazima tu watu wataenda nayo.
Okay.
Na kikweli nimempongeza kwa sababu naona media, I think media zote zimerepost ile issue na imekuwa impact kwake yeye.
Watazingatia. Mhm.
Ina maana huwa ameondoka mjini kwa njia ile.
Mhm.
Kwa hiyo mimi ni msanii ambao wanapokea kitu chochote kile ambacho kitakachozungumzwa kwangu, iwe kwa negative way au kwa positive way, na sijawahi kumind nikiona mtu anazungumza kwenye mambo mbele za mic hivi, mbele za nini. Kwa sababu unajua hata mimi pia naweza kujisikia kwamba okay, si ni sanaa. Mimi hapa nishawahi kufanya interview nikasema kwamba eti kwamba kuna mtu ambaye nilikuwa natoka naye kimapenzi, lakini kiuhalisia ukija kuangalia seriously sio kweli. Ile ni sanaa. Ile ni sanaa. Kwa hiyo mtu akizungumza sijui ashapita na demu wangu, fresh tu, mimi nitaelewa, si ni sanaa mzee wangu.
Okay.
Kama mimi hapa nikisema Moze bwana, mimi demu wako nishakupita naye. Yaani hapo ni kitu ambacho yaani usichokijua mzee wangu.
Mhm.
Lakini kiuhalisia ukija kuangalia vizuri kiuhalisia sio kweli. Wakati mwingine tunaongea tu ili mradi tu mambo yaende.
Okay.
Lazima nizungumziwe vile kwa sababu mimi ni mkubwa. That's my point.
Sawa sawa. Lakini kuna pointi nyingine ambayo alikuja kuikanusha kwamba Nazda Boy alikuwa msanii wako Gapa, si ndio?
Yes.
Yeah. Kuna kitu ambacho alizungumzia kwamba yeye aliwahi kushuhudia na macho yake ukifanya mambo kama hayo. Kuna ngoma yenu ambayo sijui mlitoa ngoma siku moja na Mandy Classic, kipindi kile bado hajawa mtu wa gospel. Mliandaa ukatoaga ngoma siku moja, lakini mkawa wewe ukawa unawazungusha wasione vile unavyofanyaga kama unataka uboost viewers kwenye YouTube zako au kwenye YouTube yako, ukawa unawaweka busy pale kuwatumatuma nini, unajua wewe ndio CEO, mara unawaambia nendeni kwenye gari mchukulie kitu, mara unaenda chumbani sijui kwa mke wako, mambo mengi kuwazungusha ili wasione kile unachokifanya kwenye YouTube channel yako. Kuna kipi labda ambacho kinajificha hapo na kina ukweli kiasi gani?
Narudi tena hapo ndugu yangu, kakangu Moze.
Mhm.
Mtu akishafika yupo kwenye mic au mbele za kamera, ana uwezo wa kuzungumza chochote kile ambacho anahisi kwamba yeye kwake itakuwa ni topic. Sijui anaelewa vizuri.
Nakupata mzee, nakupata.
Mimi kuna wasanii wangu zaidi kama wanne hivi kama sijakosea, ambao washatoka hapa.
Mhm.
Kuna wengine ambao wanasema sijui hivi na hivi, wengine sijui, yaani kila mtu anakuongea kwake. Unajua mimi siwezi kuwa na, au huwa siwezi nikampangia mtu kwamba useme hivi, useme hivi, useme hivi. Siwezi. Mimi lazima Unizungumzie kwa mabaya, kwa mazuri. Wakati niliupload ile ngoma tulikuwa tuko wote sisi wote tuko sehemu moja.
Okay.
Sijui unanisikia vizuri?
Nakupata mzee.
Press gapa nzima yani. Nilikuwa yeye, alikuwa ni yeye Nazda, Bades, mdogo wangu. Nafikiri Kajambazi naye kama alikuwepo hivyo, kina Masijo tuko pale vile tunakula tena. Tunaupload ngoma inaenda. Kwanza ngoma ilikuwa iko prime.
Oh yeah.
Tulikuwa tuko pale na baada ile ngoma kutoka after kama 1 hour hivi tukaenda kutake shower kwa sababu tulikuwa tunaalikwa kwenye sherehe fulani hivi ya hapa kwetu Georgia. Tukasio tukatake shower, tukaoga, mmoja mmoja akaoga, akaenda na tukaenda na tukaenda. Kwa hiyo mtu yeyote kuongea mazuri yangu mimi kwenye media, mimi naona kwangu ni fresh. Aongee mabaya yangu kwenye media, mimi kwangu ni fresh kwa sababu mimi najua kwamba zile ni topic ambazo wao wenyewe wanazitafuta. Ndio maana uliona mimi siwezi nika react kitu chochote kwa sababu labda msanii anasema Bin Justin bana hajui kuimba, Bin Justin bana bora kalime, Bin Justin bana amenunua follower. Yani kwa njia yote ile ambayo utakanizungumza, hauwezi ukaniona mimi nimekuja kureact.
Okay.
Lakini unajua mziki ni kutarget kitu. Okay, mimi nafanya huu mziki kwa sababu ni target baba. Nafanya huu mziki kwa sababu ni target ndugu zangu au vijana wa dada na wavulana. Kila mtu anakuwa target yake. Kwa hiyo utakapomzungumzia Moz Public TV, na imani hii interview yangu itaingia mjini, na hapo kwa kumtarget inabidi nimpige sehemu ya mshono.
Okay.
Kwa hiyo mziki ni kujiongeza, mzee wangu. Kwa hiyo msanii kumzungumzia mtu kwa chochote kile ambacho yeye anahisi kwamba hii hapa yes ni kweli, hiyo ni lazima.
Okay.
Hiyo ni lazima kaka. Yaani lazima na wengine watatoka wakina Wasijo, siku nyingine watakuwa Bin Justin bana alikuwa tunyonya. Yaani itakuwa ni hivyo. Kina Mr. Boboyo, kina wanani wanatoka kesho yao kina Stani, Bin Justin bana kipindi fulani yani hivyo. Yaani lazima aongee vile kwa sababu ili mradi mambo yake aende na mambo yake yazingatiwe. Hakuja kuwa interview ambayo wasanii wangu wakina Nazda hao hawajawahi kufanya kwa siku ni mention. Hiyo ni lazima mzee wangu. Kwa sababu mimi ndo ambaye niwatengeneza wakina Nazda. Nazda alikuwa afanya muziki lakini alikuwa hajulikani. Nyinyi wote mlikuja kumjulia hapa. Kwa hiyo lazima uni mention kwa njia yote ile. Negative way, positive way. Iko hivyo kaka. Na wale wadogo zangu siwezi nikabishana nao kwenye mitandao.
Okay.
Iko hivyo.
Sawa, lakini ni mtu ambaye ulitengeneza au ulikuwa naye kwenye GA Power Production. Kuzungumza kwake hivi labda kuna kupatia kuna kufunza nini labda kwenye kichwa chako?
Ndio. No, najua kwamba mziki usitegemee kwamba eti labda kila mtu atakuona kama mfalme. Kuna mtu ambaye anakujaga tu ili mradi aje kupata kile ambacho labda alikuwa akitafuta. Akishakipata anaondoka zake. Yaani wewe usitegemee eti labda huyu mtu akija, labda ukimtengeneza akishaonekana kwa njia moja au nyingine, eti labda atakuja yani kukushujudu, anapiga magoti. Hapana. Sisi tunafanya tu like tuna support, yani huwa tuna support tu mzee wangu. Hakuna kitu kingine tofauti na hicho.
Okay.
Ile nguvu kidogo nilionayo, basi wale ndugu zangu kidogo ambao wananifahamu mimi au ambao wananifuatilia, na wao pia wanazidi kumfuatilia, wakimkubali anapata mashabiki kupitia mimi. Iko hivyo. Kwa mimi huwa naona tu ni mambo ya kawaida sana. Na sifikiri eti labda mimi labda nimemind kusema, kwa sababu yeye si mara ya kwanza kusema hivyo. Atafanya interview kibao sana na GA Power TV online, shafanya kibao na Didas. Yaani lazima kidogo, yani lazima animation, na sio yeye tu. Ni wengi sana.
Okay.
Na wengine ambao washa kutoka. Yaani hiyo ni lazima. Mimi huwa naweza kusema kwamba tunanifunza tu kwamba tuendelee kupambana na tusikate tamaa mzee wangu. Iko hivyo. Yes.
Lakini baada ya mazungumzo yote hayo na vitu kupostiwa kwa wingi TV na watu wengine kuposti hicho kipande ambacho alizungumzia kuhusu wewe, Tena akapanda mtandaoni mwenyewe akaenda kuomba radhi, lakini pia akuishia hapo, akaenda mpaka kwenye profile yake akakuweka kwenye profile pale kwenye profile picture ya Instagram na kukuomba radhi wewe kama kaka yake, brother sorry, najua nilifanya vile, lakini akazungumza aliyoyazungumza kwenye Insta story yake. Lakini tuliona hukuriposti chochote na kuongea chochote. Baadaye ukaja kutuandikia kwamba leo nitaongea. Nafikiri watu walijiuliza maswali mengi na wengi nafikiri walikaa pale kwa kusubiria, okay, tunasubiria tusikie kile Bin Justin atakachokuja kukiongea, na wengi tulifikiria utakuja kuongea kuhusiana na NAZDA Boy. Kama kwangu mimi siku ile nafikiri mpaka nilala nyumba kwa ajili ya kusubiria content ya Bin Justin, nini atakachokuja kukiongea. Kwenye mic za Moz Public TV, tungeomba kile ambacho ungependa kukiongea siku ile wasanulie wale wote ambao walichukua muda wao au walipoteza muda wao kwa ajili ya kusubiria kile utakachokiongea ili wapate kukifahamu ni kitu gani ambacho ulikuwa unapenda kukiongea siku ile ambayo ulitangaza kwamba watu wakusubirie muda si mrefu utaongea kila kitu.
Nafikiri hapo kuna topic mbili au kuna pointi mbili, kwa sababu kuna pointi ile ya kusema kwamba wanisubiri wasilale mapema, nitaongea na waandishi wa habari, na kuna ile ya yeye kuniomba radhi.
Yes. Kuomba msamaha. Yes.
Tuanze na ipi sasa hapo kaka?
Ya kuomba msamaha ndo ilianza kwa sababu yeye ndo alianzaga kisha wewe ndo ukaposti baadaye.
Nafikiri mimi ndo ambaye nilianza kupost kama sijakosea.
Oh, wewe ndo ulianzaga eh? Okay, basi tuanzane na hiyo ya kwako.
Yes.
Kama wewe ndo ulianzaga basi tuanzane na hiyo ya kwako.
I think lakini huwa unajua mimi nilikuwa sijafuatilia. Okay, nafikiri tuanzeni kwanza na ile ambayo mimi nilisema kwamba nitapost. Mimi singeposti mambo ya mdogo wangu NAZDA Boy kwamba eti labda ni kwa ina maana mtu akija kuniambia kwamba mimi sijui kuimba au labda sijui mimi nanunua views au sijui au labda mimi nanunua followers sijui nini, ndo tusi.
No, sio tu, sio tu.
Hapana. Nafikiri pale nilikuwa niko na content yangu ambayo nilikuwa nayo, nilikuwa nataka nipeleke mjini. Na yalikuwa sio hayo mambo kabisa. Yalikuwa sio hayo mambo ambayo labda nyinyi mlifikiria eti labda mimi nitakuja ku react kuhusiana na NAZDA. Mimi wasanii wangu wengi sana ambao washai kutoka Gapa Production, wengi sana wananizungumzia kwa mazuri, wengine wanakuwa wananizungumzia kwa mabaya. Na hujawahi kuona hata siku moja nimekuja ku react chochote kuhusiana na kile ambacho atakachokiongea kwenye interview yote ile ambayo atakakutana nayo. Siku ile nilikuwa nataka tu nipeleke mambo yangu mjini ambayo nilikuwa nayo mimi, content yangu ambayo nilikuwa nayo, ambayo ilikuwa hahusiani hata na mambo ya music kabisa. Mzee wangu
Oh, yeah.
walimwengu walinote kwamba Bin Justin sana anataka mjibu NAZDA.
Yes. Nafikiri tu kila mtu alikuwa na hamu ya kusikiliza kitu gani ambacho atakuja nacho.
Lakini sio hivyo. Mimi huwa siwezi nikamjibu NAZDA. Kwa nitajibu kwa lipi? Amenifanya nini hadi nijibu? So baada ya hapo nikaona tena sijui TV Gapa TV na posti Moze, sijui Kajambazi, kina Waiza wanani, ingine TV za nani hizi ambazo zinakuja kuja. Bin Justin NAZDA Boy amwomba Bin Justin. Sasa naweza nikasema sasa razi wa nini? Kwani mdogo wangu amenikosea nini? Nafikiri hata inbox nilimwandikiaga, mdogo wangu unaniomba radhi ya nini, ya kazi gani? Umenikosea kitu gani? Hapana kaka, nilichokiongea. Yaani ina maana just can imagine mtu ambaye ana akili ameongea vitu, yani ina maana anaongea vitu ambavyo hana uhakika navyo. Kwanza kwa watu ambao wana akili pale, mashabiki ambao wana akili wanasema huyu dogo ni muongo.
Okay.
Kwa sababu unajua ukiwa uko serious na kitu ambacho unaviongea, so una imani kama hichi kitu kweli jamaa alikifanyaga. Yaani ina maana unatakiwa ukaze useme yes, ni kweli hicho kitu kweli ambacho nilichokiongea jamaa anakifanyaga. Yaani ina maana kwanza mtu ambaye huwa anafuatilia vizuri kabisa kwa makini anaweza kusema NAZDA ni mtu ambaye ina maana anaongea vitu ambavyo haviamini yeye. Yaani anasema tu kwa sababu tu afurahishe mashabiki, labda apate views, vitu kama hivyo.
Okay.
Wewe huwa ushamshutumu mtu kwamba mtu ni mwizi. Mwisho wa siku tena, hey, ule mtu sio mwizi kaka, samahani hivi na hivi. How?
Kesi inakugeukia hiyo.
How? Yani mtu mwenyewe ambaye ana akili anasema huyu hapa anazo vipi? Kwa hiyo kiuhalisia nafikiri hata nyie pia mmeelewa, sema huyu dogo alichokuwa akiongea alikuwa na bugi tu.
Okay.
Ili mradi tu aonekane tu kwamba amemzungumzia Bin Justin. Bro, mimi ni topic bro. Usiponizungumzia kwa mazuri, lazima unizungumzie kwa mabaya. Na sio kila msanii ambaye anapata opportunity kama hii. Hii mimi naona kwamba kwangu, kwa upande wangu mimi naona kama vile ni opportunity fulani hivi. Kwa sababu wasanii ni wengi sana hapa mzee wangu. Hadi uzungumze kwenye interview sio rahisi.
Yeah.
Licha labda nimekuwa naye kwenye Gap Production, lakini ukifuatilia hata interview za nyingi sana za wasanii hapa kwetu, lazima wani mention.
Mhm.
Yani lazima wani mention kwa njia yote ile. Bro, usiponioga utaninywa.
Yaani
Kwa hiyo iko hivyo mzee wangu. Kwa hiyo nafikiri inbox nimwambie kwamba mdogo wangu hauna kibaya chochote ambacho ulichokiongea.
okay. Mhm.
Naelewa ile ni sanaa na ule ndio muziki. Na mtu ukishajitolea kuingia kwenye mapambano usiogope. Fanya kama mwanaume. Mimi ningeshauri Nazo zake kitu kimoja. Akiamua kumdisi mtu kwa njia yote ile, iwe diss track, iwe exclusive interview, ongea tu na sio anaogopa. Maana wewe msanii, maana unajua kuna wewe huku nyuma yako kuna mashabiki zako. Mashabiki zako wanataka waone ushupavu wako uko vipi. Sio leo unaongea kitu, kesho yako tena kuja kubadilika, oh hapana ilikuwa ni hivi, sorry, sio watu mashabiki zako kwa kwanza cha kwanza. Yaani watakuona kama vile boya fulani hivi, yani kama vile hujielewi. Yaani leo umetuambia hivi, kesho tena ushaanza kubadilika hivi. Kwanza watakudharau.
Mhm.
Kazi. Awe na kaza. Akisema kitu na akiwa na imani kama hichi kitu hapa ni kitu ambacho kiko reli, kaza.
Okay.
Na hata kama akipo reli, hata kama akipo reli mzee wangu, kaza. Mashabiki zako wako pale watafuatilia, watakuzingatia. Licha labda hawata comment, lakini watazingatia kile ambacho unachokisema. Sio leo unasema unawaambia hivi, kesho tena unakuja kubadilika. Hapana ndugu zangu mashabiki, pale nilikuwa na bugi bro. Kimziki kwanza unajishusha.
Okay.
Kimziki unajishusha na mashabiki zako wanakudharau. Wanaona unachokifanya hakina impact yoyote na hujielewi. Hawezi kuona Wizkid leo amemchana Davido afu kesho siku, ah sorry Davido ilikuwa ni hivi na hivi.
Mhm.
Bro, seriously?
Haiwezekani, haiwezekani.
It makes sense bro.
Yeah.
Kama tabugi mfuata mtu inbox, mmalizane huku inbox, isiende kwenye public. That's it, huo ndo muziki. Ndio maana nakwambia kaka, kuna wadogo wengine ambao wanafanya muziki lakini hawaelewi namna gani ya kutengeneza muziki.
Okay.
Hadi mtu aitwe msanii mkubwa bro, sio kitu rahisi. Madogo wajifunze namna ya kuongea.
Mhm.
Iko hivyo.
Okay. Poa sana. Mimi bwana, nina maswali mawili ambayo nataka nikuulize tu, ambayo ni maswali ya yes au no.
Kaka, ndio nipiga. Haya sawa.
Yes, kwa sababu mimi nafikiri wengi wameshaelewa ulivyoeleza ni vya kutosha actually, kwa sababu ndio topic ambayo ilitukutanisha leo. Lakini maswali yangu mawili ni kwamba swali la kwanza ni Bin Justin, kweli unanunuaga viewers?
Nishawahi kununua viewers. Siwezi nikadanganya.
Okay.
Nishawahi kununua viewers.
Mhm.
Lakini naweza kusema kwamba mara mwisho kununua viewers, mara mwisho kabisa. Unajua watu au huwa nisi explain sana kwa sababu ulisema kwamba ni yes or no.
Ni yes or no, lakini kwa sababu ulisema ni mara yani unataka kuyaeleza au uendelei tena na kununua, unaweza ukatuambia tu ngoma yako ya mwisho, ngoma yako au ngoma yako ulionunulia viewers ilikuwa ngoma gani?
Nishawahi kununua viewers. Nishawahi.
Okay,
Ila kitambo sana.
sawa.
Nafikiri kama siwezi kukumbuka kama ni ngoma gani. I think kama 2019 hivi, vitu kama hivyo.
Okay.
2019.
Ulishawahi kutoka kimapenzi na Maggie Bushiri?
Kufanya nini?
Kutoka kimapenzi na Maggie Bushiri?
Yes.
Oh, really? Ilikuwa mwaka gani?
2019.
Oh, yeah. Mliachana kisa nini?
Yes. Tuliachana kama tuliachana nini?
Mliachana kisa ilikuwa ni kitu gani mpaka mkaachana na Maggie Bushiri?
Nafikiri ni masuala tu ya kutokuelewana mzee wangu.
Yeah.
Unajua hadi mtu afikie kwenye hatua ya kuachana mtu, ina maana kuna vitu ambavyo labda haviko sawa kwa upande wako wewe mwanaume au kwa upande wa wewe mwanamke.
Sawa.
Iko hivyo.
Okay, poa. Mi nafikiri ni mengi ambayo tumeshayaongea, japokuwa topic ilikuwa ni ndogo, lakini nafikiri uli explain na kila mtu ataelewa ni kitu gani ambacho tulikiongelea na kila mtu ataelewa kile ulichokwenda kukijibu. Lakini pia nafikiri tulipiga na wewe story ya siku zilizopita hapa, ukawa unaongelea kuhusiana na ratiba yako ya mwaka huu wa 2024, lakini pia tungeomba wakumbushe watazamaji na mashabiki zako kwa ujumla, kuna vitu gani ambavyo vitatoka hapa karibuni kutoka kwa Bin Justin.
Ndio. Kwanza mashabiki zangu wategemee kumpata Bin Justin wa 2021, 2022.
Okay.
Benga, benga after benga. Sasa hivi nimefanya ngoma za asili kama tatu, nimetulia. Nimeshatega mashabiki wa kina mama, wameshanielewa nafanya kitu gani, kwa sababu hao ndio watu ambao nilikuwa nawakosa kwenye career yangu.
Okay.
Na wale wazee wazee sasa hivi niko nao na wananielewa mimi nafanya kitu gani. Mpaka sasa hivi hata kwenye masherehe zao, yani lazima niingie. Sasa hiyo kitu hapo nilikuwa nakimisi sana kiukweli. Bin Justin ambaye akakuja mwezi wa 4, mimi mwezi wa 4 naachia ngoma bro.
Oh,
Na narudi yani 2021, 2022, 2023.
okay.
Narudi zile benga zangu nimezirudisha kwa mara nyingine tena. Romantic song zipo kama kawaida. Nafikiri mwaka huu wataenjoy zaidi na zaidi. Yani mwaka huu bro, yani mwaka huu ni hatari.
Full package.
Mashabiki wa kaa wa kula, yeah, full, yani ngoma zimejaa. Mashabiki wa kaa kwa kutulia, ngoma zinakuja. Ngoma ni nyingi sana ambazo zinakuja na ni imani sitawaangusha. Cause wamenimisi sana, wamenimisi sana kwenye zile ngoma zangu.
Yep.
Sababu Bin Justin bana tumeshamisi uvaa hata cheni, uvaa hereni, sijui uvaa sijui vitu kama hivyo.
Tumechoka na zile suti za misomisondo.
Sasa zile suti za misondo mshazichoka sasa, za asili zimeshakuwa too much. Kwa hiyo tunataka sasa urudi sasa Bin Justin, tunaona kidogo unasukwa.
Yeah.
Si unajua vitu kama vile.
Yeah.
Upo yani uko na mtoto mkali, vitu kama hivyo. Nafikiri mwaka huu wataenjoy zaidi na zaidi mzee wangu. Yaani na imani, yani mwaka huu bro. Hey, mashabiki wasubiri tu. Vitu vinakuja na vitakuja vikali sana.
Okay. Safi.
Yes.
Poa bwana, sisi tuseme tu shukrani sana. Tumeshukuru sana kwa muda wako. Nafikiri tumeongea mambo ambayo yalitukutanisha kwa leo, na watazamaji, ni muhimu tu kusubscribe YouTube channel ya Moz Public TV, lakini pia kutufollow kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na TikTok. Tunatumia jina moja ambalo ni Moz Public TV. Ukitufollow utakuwa umetisha sana, lakini pia kunifollow kwenye Instagram naitumia jina la Moses_King na kule mwisho kuna namba 4. Lakini pia nikukumbushe tu tumefungua akaunti mpya ya movies ambayo inaitwa Moz Films. Ukiandika pale utapata kuna movie ambazo zimeshaanza kupeperushwa kule. Movie inaitwa Ukweli Kwangu na tumeshaposti nafikiri episode 3 sasa. Kwa hiyo ukienda pale utajipatia vitu vizuri na zingine zinakuja. Kwa hiyo kusubscribe kwako pia kule kwenye Moz Films utakuwa umetisha sana, na shukrani sana kwa muda wako, tukutakie siku njema.